Inaonekana msanii Dvoice anafanya kazi kwelikweli kiasi cha kwamba inafika wakati anakuwa amechoka sana, unajua. Sasa ana mwezi mmoja tangu alipotoka, ameachia album, lakini pia tunaona video mbili na maandalizi pia ya kazi nyingine yanafanyika. Sasa kuna video ambayo imepostiwa Instagram ikimwonyesha Dvoice akiwa amelala chini, na ukiangalia video hii utaona kabisa ni mtu ambaye amechoka sana. Inaonekana kazi zilikuwa ni nyingi sana. Sasa katika video hii Mondi anaonekana akiwa anazungumza kwamba msanii ametoka, ameachia album moja, ana mwezi mmoja tayari amechoka. Je, pesa yangu itarudi kweli? Mashabiki, hapa nimewekeza, vipi pesa yangu itarudi? Tayari msanii amechoka wakati ambao ndio kwanza yani ametoka. Album ni moja na safari bado ni ndefu. Lakini ukiangalia video hii utaona kabisa kwamba Simba alikuwa anaongea kwa utani, anatania tu na watu wanacheka pale. Sasa itazame video hii alafu utaniambia tu mtazamo wako ni upi. Na bila shaka Platnumz anamweka busy msanii kwa sababu ni biashara, so lazima biashara ifanyike, pesa yake ambayo anawekeza mwisho wa siku aje kupata matunda. Sasa angalia video hii alafu niambie mtazamo wako ni upi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona na studio hii. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja studio mkurugenzi.
Investor.
Hivi langu narudi kweli hapa jamani? Kwa babu. Hebu niambieni jamani kama hii ndio washabiki ambaye mwenyewe mzungumze. Ela ipo kweli?
Lakini msanii mwenyewe ana
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona na studio hii. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja studio mkurugenzi.
investor.
Hivi langu narudi kweli hapa jamani? Kwa babu. Hebu niambieni jamani kama hii ndio washabiki ambaye mwenyewe mzungumze. Ela ipo kweli?
Lakini msanii mwenyewe ana
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona na studio hii. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja studio mkurugenzi.
investor.
Hivi langu narudi kweli hapa jamani? Kwa babu. Hebu niambieni jamani kama hii ndio washabiki ambaye mwenyewe mzungumze. Ela ipo kweli?
Lakini msanii mwenyewe ana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.